Creatives ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye usajili namba Angel/R/1102. Imeanzishwa mwaka 2014 kwa lengo la kuitangaza Tanzania bara na Tanzania visiwani katika mtazamo chanya wa maendeleo ya kijamii, kusaidia na kushirikiana kwenye shida na raha zinazoikabili jamii, kutembelea mashuleni, wagonjwa, hospitali na watoto yatima, kuhamasisha usafi, afya, burudani na michezo, yani sanaa katika jamii. Ndugu wanahabari, tunazo shukrani zetu pendwa kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Mahenge, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Mheshimiwa Kunambi, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Katambi na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini kwa ushirikiano wao wa kuwa nasi bega kwa bega katika suala letu la mradi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipo. Bado tunahitaji ushirikiano wa hali na mali katika kufanikisha kazi hii, kutuunganisha na wadau na kutuchangia ili tuweze kufanikisha mradi huu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Joseph Pombe John Magufuli katika sera yake ya elimu bila malipo inawezekana. Ndugu wanahabari, dhana ya elimu bila malipo inawezekana iliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe na kusimamiwa na Wizara ya Elimu na Wizara ya TAMISEMI, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, inazingatia uendeshaji wa shule bila ada wala michango ya aina yoyote, bila michango ya aina yoyote kutoka kwa wazazi ama walezi. Dhana hii ya utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, kimsingi sera ya elimu shuleni bila malipo inawezekana endapo walimu, wazazi, walezi na wadau mbalimbali wa elimu nchini hawana budi kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa dhana hii inatekelezwa ipasavyo na kwa mafanikio. Lengo la serikali kutoa elimu bure mashuleni ni kuongeza uandikishwaji wa wanafunzi mashuleni hasa kutoka kaya maskini ambazo watoto wao walikuwa wakikwamishwa na michango mingi shuleni, pamoja na kuongeza kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari. Dhana ya elimu hii inalenga kuimarisha mahudhurio ya wanafunzi na kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika mitihani yao ya shuleni na kitaifa. Katika utekelezaji wa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli imeainisha majukumu yake ikiwemo kutafsiri sera ya elimu kwa kutoa nyaraka, miongozo ya kusimamia utekelezaji wake katika ngazi mbalimbali za kiutawala na jukumu la kulipa ada na michango yote inayopaswa kulipwa na wazazi au walezi wa wanafunzi katika shule za misingi na sekondari kote nchini. Ndugu wanahabari, mafanikio ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli yamefikia hatua kubwa na kuwakomboa Tanzania wengi na hasa kaya nyingi, nyingi zenye kipato kidogo na uhitaji mkubwa wa elimu kwa ngazi tajwa hasa kwa upande wa ada. Pamoja na mafanikio hayo, bado kuna uhitaji kwa wadau wa elimu kuunga mkono mpango wa elimu bila malipo inawezekana. Ndugu wanahabari, hili ni andiko fupi kwa ajili ya mpango wa kuwezesha wanafunzi wanaofadhiliwa na sera na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Mpango huu umejikita zaidi katika kuendeleza ubora wa sera hii hasa katika kuboresha mazingira ya kusoma, yaani miundombinu ya kusomea kwa kuzalisha na kusambaza madaftari na majarida kwa walengwa waliobainishwa katika mikoa 10 ya kwanza kunufaika na mradi huu. Andiko hili limelengwa kushirikisha serikali, walezi, wazazi, taasisi, kampuni, wadau mbalimbali na wadau mbalimbali wa elimu ili kufanikisha mradi huu kuanza.
Kwa majina naitwa Abdul Juma Jimson, ni mwenyekiti wa taasisi ya New Face Creative. Napenda kuwashukuru ndugu wanahabari kwa kufika hapa na kutuunga katika harakati hii au mradi huu wa kuenda kugawa madaftari kwa watoto wenye uhitaji maalum. Tunapenda kuomba kwa wadau, mambo wenye makampuni, mashirika na watu binafsi kuunga sera katika mradi huu ambayo tunategemea kwenda kuwafikia vijana ambao wapo vijijini, ambao hawa wana changamoto ya upande wa nyenzo ambazo zinatakiwa zikatumike mashuleni. Kwa hiyo tunaomba kwa mtu yoyote, tunaomba shirika lolote, tunaomba serikalini pia tuweze kusapotiwa Kwa sababu ili daftari ni elimu tosha sana. Tunaenda kutoa elimu kwa watoto, wataenda kutambua vitu vingi. Kwanza wataenda kumuona Mheshimiwa Rais, lakini pia wataenda kumfahamu Mheshimiwa Nyerere, lakini pia wataenda kuwafahamu viongozi wengine ambao ni viongozi wako awamu hii ya tano. Hapa kuna Mheshimiwa Rais, kuna makamu wa rais, kuna rais wa Zanzibar, kuna waziri mkuu, lakini kuna waasisi wa nchi. Na pia kuna miradi ambayo imetekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wataenda kufahamu vitu vingi, lakini pia wataenda kufahamu viongozi wa bara na visiwani ambao wamepita. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu kwa sisi binafsi tukisema tunaweza hatuwezi. Sababu bado tuna changamoto ya vitu vingi. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunamuomba Mheshimiwa Rais atunge mkono katika hili. Lengo letu ni kwenda vijijini, kaya maskini, kuwafikia walemavu na wale ambao wanatoka katika mazingira magumu. Yangu ni hayo, nawashukuru sana ndugu wanahabari.
Kwa majina naitwa Albano Noel Kudenya, ni afisa tawala wa New Face Creatives. Ni taasisi isiyo ya kiserikali. Taasisi hii imeanzishwa mwaka imeanzishwa 2014, lengo na nia kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na wale wasiojiweza hasa katika mashule. Taasisi yetu imebezi na uzalishaji wa madaftari mbalimbali ambayo inatakiwa tutoe msaada kwa ajili ya kuisapoti serikali yetu. Ndani ya madaftari haya kuna jumbe mbalimbali au kuna picha mbalimbali ambazo zinaonyesha viongozi wetu wa madarakani, pia zinaonyesha viongozi wetu ambao walikwisha kupita. Kwa mfano, kuna daftari ambalo lina sura ya Mheshimiwa Hayati Nyerere ambao juu linasema mimi na Tanzania mpya, elimu bila malipo inawezekana. Lakini ndani ya daftari hili kuna sehemu ya wadhamini. Nyuma ya daftari kuna sehemu ya wadhamini. Kwa hiyo kama taasisi tunazikaribisha taasisi binafsi na za kiserikali, lakini pia tunakaribisha makampuni ambao yanaweza pia kujitangaza kupitia daftari zetu ikiwa kama wadhamini, tunawakaribisha sana. Lakini pia ndani ya daftari hii kama jinsi nilivyosema, kuna viongozi mbalimbali waliokwisha kupita na ambao wapo madarakani. Viongozi hawa tunawapa uwezo wanafunzi wa kutambua viongozi wao kwa ajili ya kuelewa ni nini kinaendelea katika nchi yetu. Nia na mazumuni ya kuonyesha viongozi hawa kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wetu uzalendo. Kwa hiyo mwanafunzi tunampa uelewa kwamba huyu ndiyo kiongozi aliyeongoza mwaka fulani mpaka mwaka fulani, na huyu ndiye aliyekwisha kupita katika uongozi. Kwa hiyo tungependa tuwakaribishe taasisi binafsi, lakini pia mashirika ya kiserikali, lakini pia taasisi za kidini kwa ajili ya kutuunga mkono kwa ajili ya kuweza kupata ufadhili kwa kulingana na hapa tulipofikia. Sisi kama New Face Creative tunapenda kuwashukuru waandishi wa habari, lakini pia tunapenda kuwashukuru viongozi wote walioshirikiana pamoja nasi kwa ajili ya kufikisha hili jambo katika jamii. Maana jamii ikipata, manake sisi sote tunakuwa tumepata. Tupo kwa ajili ya kusaidia. Asanteni ndugu wanahabari.
Kwa jina naitwa Anastasia Gabriel Busungu. Kwa jina naitwa Anastasia Gabriel Busungu, mwasisi wa taasisi ya New Face Creative. Tunawashukuru wanahabari kuwa nasi mchana wa leo. Mimi napenda tu labda nitoe historia ya elimu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuja kubainisha hii elimu bila malipo inawezekana. Lakini kihistoria, mwasisi wetu wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere naye alikuwa na sera ya elimu kwa vijana wote. Kulikuwa na sera ya elimu kwa kila mtoto. Alianzisha elimu, kila Mtanzania apate elimu bure.
Japo ilikuwa inaenda kwa wakati, tunasamehewa ada, wakati mwingine inarudi tena, lakini alikuwa kwenye mpango huo huo na alianzisha elimu ya upe ili kila kijana, kila mtoto aweze kupata elimu. Hivyo basi, wanahabari, tukimwangalia baba yetu wa taifa, mwanzilishi wa taifa letu, alikuwa na uchungu mpaka ilifikia hatua kwa wale ambao walikuwa hawajasoma enzi zile za mkoloni, alianzisha elimu ya ngumbaro ili angalau kila mtu ajue kusoma na kuandika. Tumeingia awamu ya pili, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi naye alikazia mambo ya elimu. Baba yetu huyu hapa Mwinyi naye alikazia jambo la elimu. Tumeendelea nalo jambo la elimu. Mheshimiwa William Mkapa naye akaja na jambo la elimu na elimu, sera ya elimu, ambapo ilikuja ikaanzishwa elimu ya MEMKWA kwa wale waliochelewa kuipata ile elimu. Hiyo yote inatokana na nini? Mazingira magumu, wengine ni watoto yatima, wengine labda shule ziko mbali sana, anashindwa kufikia kuipata hiyo elimu. Mzee wetu Kikwete naye alikuja akafungua shule za kata, sekondari. Wengi walikuwa wanaishia darasa la 7, ikionekana hawana uwezo, lakini kumbe wana nini? Wana uwezo wa kuendelea sekondari. Shule za kata zimejengwa nyingi, kila kata ina shule. Kwa hiyo viongozi wetu wa sisi wote, kila mtu kwa awamu yake alijaribu kuboresha elimu, kila mtu apate nini? Aipate. Angalau aishie darasa la 7, lakini kama ana uwezo basi afike hata form 4. Kwa elimu ya kata zilizoanzishwa ni makata, karibu kila kata ina shule ya sekondari. Sasa hivi tena kiongozi wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuja na elimu bila malipo. Yote ni kumfanya kila Mtanzania, kila mtoto wa Mtanzania aweze kuipata hii nini? Elimu. Lakini na sisi tumeona basi kumuunga mkono, na sisi tuanzishe angalau haya madaftari ya kizalendo kabisa, ili kila Mtanzania awe mzalendo kuitafuta hii elimu, ili tuweze kuifikisha hii elimu kwa kila mtoto, awe mtoto wa maskini, mtoto ambaye hajiwezi, wazazi wake hawajiwezi, mtoto yatima. Wengine ni yatima lakini uwezo wa kusoma nao, lakini hawapati elimu. Hata hapa mjini wapo. Kama huko nyuma Mwalimu Nyerere alianzisha darasa la ngumbaru kwa watu wazima. Hata sasa hivi tukienda sehemu zingine unaambiwa mimi sijui kuandika, sijui kusoma, nisaidie kuandika. Tunaenda kupiga kura, bado mtu anakuambia, ukimwona yuko smart, yuko mjini lakini hajapata elimu, anakuambia mimi sijui, sasa nionyeshe hapa nifanye nini. Sasa tunaomba serikali kuungana na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5, basi watuunge mkono katika jambo hili, ili tuweze hata kuwatafuta huko wengine waliojificha kabisa huko hawapati elimu. Hata hapa mjini wapo. Nimeshashuhudia watoto. Mimi sasa hivi siendi kazini, mara nyingi nakuwa nyumbani. Unakuta watoto wanazurura, unaambia wewe mbona hujaenda shule? Anakwambia mimi sina uniform, sina madaftari, sina kalamu. Ni mtoto mdogo wa miaka 10, 12, anazurura tu hapa mjini. Lakini kama tukiwa serikali pamoja na sisi na wananchi wote tukishirikiana kwa pamoja, tutatokomeza ujinga ambayo ilikuwa sera ya Mwalimu Nyerere wakati yuko madarakani. Kulikuwa na ujinga, maradhi na umaskini na mengineyo. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa ituunge mkono katika harakati za kumkomboa mtoto wa Mtanzania katika elimu, ili sije tena tukajirudia kuwa na madarasa ya watu wazima huko baadaye. Mimi yangu ni hayo, waandishi wa habari, tunawashukuru sana kuwa nasi mchana huu.